Yako ni kuhusiana na hiyo ziara na hizo kaunti?
Pengine wajigeuze wao wenyewe waingie katika ODM. It is my advice to them, kwa sababu watu wa Mombasa na Kenya kwa jumla, hii siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Nimeona hapa ile mambo ambayo kwamba wameongea ni ndevu na sijui mambo mengine. Sisi tunaongea mambo ya afya na mambo ya kuleta Wakenya wote kwa pamoja. We will not allow tribalism. Wamekuja, wameenda, si tunaendelea kuvuta pumzi. Ile pumzi mbaya ambayo kwamba walikuwa wameileta, upepo umeingia, umetoa pumzi ile mbaya. Sasa hivi we are breathing fresh air once again.
Gavana, juzi siku ya Jumanne na pia juzi siku ya Jumamosi mlikutana Nairobi, alafu mkutana hapa Mombasa. Wapwani wanauliza mnapika nini hasa?
Hakuna kupika, ni kuweza kuhakikisha ya kuwa tunapakua. Kupika kumekwisha.
Mnapakua nini?
Tunapakua yale ambayo kwamba yatakuwa ni mazuri kwa watu wetu. Nilisema pale mbeleni, ODM will not be in the opposition. We either going to be in government or we are going to be part of government, and that is the way it stands.
Some people are saying that you are doing that for the sake of your election. Ninyi viongozi ambao mko mamlakani, but not for the sake of wananchi. Maybe can you shed more light on those
Kila mmoja atapimwa na mambo yake. Njoo hapa tupimane, nimefanya nini kuhusu afya, nimefanya nini kuhusu elimu, nimefanya nini kuhusu nini. Gladys apimwe kwa yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya, na kila mmoja apimwe kwa yake. Nimepimwa nini kuhusu mambo ya kuhakikisha kuwa wafanyakazi wetu wanalipwa mshahara, kuhakikisha ya kuwa promotions zinaweza kufanywa, how we have been able to absorb community health promoters. Hizi nyingine ni story, hakuna atakayepimwa kwa ukabila.
Swali la mwisho kabla Wanga pia aingilie.
It's going to cost us almost 250 million, this one facility, and we're going to be building three more. So there'll be a total of four large facilities. Tumejenga moja level 3 Mjiambere, na tumejenga nyingine katika eneo la Bofu pia vile vile, and we are now going to be investing in redoing the whole of Coast General, na kuna mengi katika afya ambayo kwamba nitayatangaza, including customer satisfaction, kwa sababu haina haja kuwa na vitu vyote ikiwa wateja wetu watakuwa hawajaweza kuridhika, including SHA registration, the under 5 program. I will be making that announcement as well.
Bed capacity tutarajie lini kamili?
This is going to be in the region of almost 18 plus 18 for ward, that means 36, 36 is going to be about 72 for bed capacity. And of course, the expansion is going to be even larger.
Pengine Wanga tu ingia tukati kutoka tu mbele kidogo. Tuelezee pengine kwa sasa, je, chama cha ODM hapo,
Okay. I'd like him to come this way.
Come.
chama cha ODM kiko imara wa kuzingatia kwamba tumeweza kuona kwamba Linda Ground, Linda Wananchi walikuwa wako huko na wakaweza kutoa matamshi tofauti kuhusiana na Oburu ambaye ndio party leader.
Sorry. Wacha kwanza niseme pongezi sana kwa ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir na serikali ya kaunti ya Mombasa ambaye ni serikali ya ODM kwa hii groundbreaking ambayo tumefanya kwa Raila Odinga Hospital Kongowea level 4. This is very good progress for the health of our people hapa Mombasa. Nataka kumpongeza na kusema ya kwamba niko hapa kwa niaba ya party leader wetu Dr. Oburu ambaye pia alifaa awe hapa siku ya leo, na kusema ya kwamba sisi kama chama na sisi ambao tuko kwa nyadhifa ya uongozi tuko na jukumu ya kuangazia mambo ya maendeleo ya watu wetu, na hiyo ndio tunaangazia zaidi hata kuliko ile siasa ya kila siku, kuangalia ya kwamba wana Mombasa ama wana Homa Bay ama wana Kajiado pale serikali za ODM tunafanya maendeleo na kuangazia maslahi ya watu wetu. Sasa hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kusema ya kwamba chama cha chungwa kiko imara, na unaweza pata wapita njia, kila soko kinaweza kuwa na mwendawazimu, aende ajizungumzie, aseme kwamba yeye ni kiongozi wa chama fulani. Sisi wote tunajua chama cha ODM kiko na njia na namna ambayo viongozi wanateuliwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Na juzi tumefanya National Delegates Convention pale Nairobi, na delegates wote kutoka Kenya nzima wameidhinisha Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Kwa hivyo yale ambayo tunayasikia labda ni kelele, lakini tunataka wanachungwa wote tushikane pamoja, tutembee njia moja Na hiyo njia ni kwamba tutazingatia maslahi ya watu wetu na pia tutaangalia jinsi tutakavyoingia serikali mwaka ujao. ODM will be the government or part of that coalition that forms the government. Haturudi opposition. Hiyo haiwezekani. Na wale ambao walikuja hapa juzi, walikuja hapa Kongowea na kwingine, na yale ambayo wanazungumzia, wanatafuta individuals na wanatupa matusi. Wananchi hawana haja na hiyo. Wananchi wako na haja na yale mambo ambayo yanawahusu, vile afya itaendelea, vile masomo itaendelea, na vile Wakenya watakuja pamoja, si kutenganishwa. Kwa hivyo au vile wamekuja hapa wamescore zero. Wajue tu wameenda na wamewacha zero hapa, hakuna progress. Asante.
Chairperson, mazungumzo yanaanza lini kati ya UDA na the other party? Because we have been waiting for a long time.
Mazungumzo ukijua, ukiangalia ile sheria, pre-election pact inafaa iwe na Registrar of Political Parties in May 2027. Kwa hivyo tuko na muda, tutajipanga na wakati mwafaka tutazianza na zitaendelea. Ile ambayo tumefanya ni kusema intention. Tuko na intention kuongea, lakini tuko na muda, tutaanza na technical, tuanze na zile za siasa, lakini kile tunajua ni tutazungumza na tusikizane.
Bado mnasukuma pale kwa power kwamba mnataka deputy position ama more than that.
Tumesema vizuri kama ODM tukishikana, tunashikana kama equal partners on a 50-50 basis. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tuko nayo kwa fikra zetu, tutaweka kwa meza ya kwamba chama kimoja kikipata president, kile kingine kipate deputy.
Swali langu la mwisho kabla pale, pengine tumeweza kusikia upande ule mwingine ukizungumza kwamba ili wao waweze kurudi kwa ODM ni wale viongozi ambao ninyi ambao mko madaraka sasa muweze kutoka na wao waweze kuingia. Mnakubali nyinyi kuweza wito huo mnaweza kusikiza ama uchukuliaje?
Hiyo ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana kwa sababu chama kimefanya uamuzi na sisi tunaendelea na huo uamuzi wa chama. Wale wa kuota waendelee kuota.